Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni Jumapili kama nilivyosema mwanzoni, ambayo tungeadhimisha Jumapili ya 20 ya kawaida ya kalenda yetu ya liturujia, lakini tumeamua kuadhimisha sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwa mama yetu Bikira Maria, ambayo kidesturi inaadhimishwa tarehe 15 ya mwezi wa 8, ili wengi tuweze kuipa umuhimu na kushiriki kikamilifu zoezi hili la kiroho. Baba Askofu Mkuu alitoa maelekezo tuwe tunaiadhimisha siku za Jumapili, na hata sehemu nyingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaiadhimisha siku hiyo, isipokuwa wale ambao wana namna ambayo inawapasa kufanyika kwa tarehe hiyo ya 15. Kwa hiyo ni furaha kwetu kuu, ni furaha kubwa kuweza kushiriki furaha hii ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho, sisi tulio wafuasi wa mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Zoezi hili la Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni, hata kama tungelienda kwenye mafundisho mengi, historia yake, lilitangazwa lini, lilianza wapi kuadhimishwa na kwa nini tunaendelea kuadhimisha, isingelikuwa na maana yoyote ile kama sisi haituingizi katika matumaini ya kuwa kwa sababu ya utakatifu wake Mama Bikira Maria, kwa sababu ya kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu bila kujibakiza, na kwa sababu ya kushiriki mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuja kutukomboa sisi hapa duniani bila kujali makandokando yoyote yanayoendana na mpango huo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mama Bikira Maria katika mpango huo wa Mwenyezi Mungu alikuwa amekingiwa dhambi ya asili, na kwa sababu hiyo anapalizwa mbinguni mwili na roho. Kupalizwa kwake mwili na roho ni kama mwendelezo wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba sisi sote tulioko hapa duniani hatima yake tuliyotengenezewa na Mwenyezi Mungu si kuishia kaburini, bali kwenda kushiriki uzima wa milele pamoja na Mwenyezi Mungu aliyetuumba na akapenda akatupatia pumzi ya uhai, ili nasi tuje turudi huko kwake mbinguni tukiweza kushiriki utukufu wake. Ndiyo maana katika Injili ya leo tumesikia maneno hayo ya amebarikiwa katika wanawake, na yeye aliye mzao wa tumbo lake pia amebarikiwa. Tunasali na kuomba sote kwa namna zetu tofauti tofauti, na kila mmoja katika hali yake, tushiriki kikamilifu mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu unaojitokeza kwetu kwa majukumu tunayokuwa nayo kila siku katika maisha yetu. Na kwa sababu hizo tukishiriki kikamilifu mpango huo wa Mwenyezi Mungu, Mama Maria anayetuombea na aliyepalizwa mbinguni atatuombea kwa mwanaye, ili sisi sote tuweze kushiriki hatimaye karamu ile ya mwisho huko mbinguni pamoja na yeye. Ndiyo maana tunapoiadhimisha siku hii ya leo, kila huyo arejelee kwenye majukumu yake ya kawaida ya kila siku, aangalie jinsi anavyoshirikiana na Mwenyezi Mungu katika mpango huo wa Mwenyezi Mungu aliomwekea yeye wa kwenda mbinguni, lakini na kuwapeleka watu wengine wote mbinguni. Ndio maana somo la pili la leo kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto ametueleza juu ya mpango huo kwamba sisi sote hatukuumbwa ili tuje tuishie hapa duniani, tumeumbwa ili tuje tuwe kama Mama Bikira Maria, wote tukashiriki utukufu na uzima wa milele huko mbinguni. Na anatuambia, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Kwa sisi sote tulio katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo tunahuishwa kwa namna hiyo. Na ndugu zanguni, labda niseme katika wale wote tunaoitwa ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu wa Kristo, Awe ni Mkatoliki, awe ni Mluteri, awe ni yeyote anayemfuata Kristo, liko neno moja tu ambalo wote tunakubaliana nalo, na neno hilo si lingine, ni neno kwamba sisi sote tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na pili, alizaliwa na Bikira Maria. Na kwa hivi nafasi ya Mama Bikira Maria katika yeyote aliye mfuasi wa Mwenyezi Mungu, aliye mfuasi wa Kristo, hata kwa wale wenzetu walio katika dini ya Kiyahudi, hata wale walio katika dini ya Kiislamu, bado Mama Bikira Maria tena kwenye Korani anatajwa mara nyingi huenda kuliko hata kwenye Biblia. Kwa Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu, ni mama wa kanisa, ni mama yetu, na leo tunaambiwa ni sanduku la agano. Na kwa sababu hiyo nafasi yake katika maisha yetu ni nafasi kubwa na ya pekee. Ushuhuda wa watu mbalimbali hata wasiokuwa Wakristo upo kila mahali. Mimi hapa nitatoa shuhuda mbili tu ambazo katika maisha yangu ya upadre nimekutana nazo, na moja inatoka hapa hapa Ngarenaro, hapa kwenye groto la Mama Bikira Maria, hapo nyuma yetu tu hapo. Wengi tunakwenda pale kusali, na wako wengine wanaokuja kusali hata si Wakatoliki, na mnafahamu. Na siku moja nimekutana na mmoja anakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, sintataja ni dhehebu gani, lakini si Mkatoliki. Tulipokutana kaniambia, Father, mimi huwa nakuja hapa kwa sababu hapa Mama Bikira Maria amenitendea makuu, kwa hiyo mimi huwa pia ninakuja kufanya majitoleo ili tupate vitu vya kupafanya hapa pawe pazuri. Kwa Mama Bikira Maria hajalishi katika kuwahudumia wanaye, haangalii ni Mkatoliki si Mkatoliki, anatuhudumia sisi sote kwa maombezi yake. Ya pili, miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa Dar es Salaam huko, na nikiwa kanisani baada ya ibada ya misa kama leo hivi, nimetoka nje nikakutana na mtu mmoja ametoka mbali maeneo ya pwani, mtu wa kawaida wa dini ya Kiislamu. Akaniambia baada ya kuwa nimemaliza kuongea na watu, akanifuata akaniambia, Father, nimekuja huku ninatafuta ile inayofukuza kinyamgera. Mimi sikuelewa kinyamgera ni nini. Baadaye nilipomuuliza paroko aliyekuwa na uzoefu akasema ni sijui ni jini, sijui ni vitu gani. Nikamuuliza hicho kinachofukuza kinyamgera ni nini? Akasema tuko tule mnatuvaga ninyi huku tuna kama vinani nani vitu mnaona mnasali mnafanya. Nikakumbuka ni rozari. Akasema ni kama hii, kwa sababu nilikuwa na rozari. Akasema hiki ndio kinachofukuza kinyamgera. Nikasema unajua kusali? Akasema watanielekeza tu, kuna majirani kule wanaosali rozari. Nikampatia aende kufukuza kinyamgera. Lakini ninachojua ni kwamba baadaye alikuja kubatizwa baada ya kuwa amefukuza kinyamgera. Kwa hivyo Mama Bikira Maria, ukizunguka kwenye shrine zote za Bikira Maria duniani, miujiza na matendo ya Mwenyezi Mungu yanayofanyika kwa njia ya Bikira Maria ni mikubwa, na kwa kila mtu bila kuangalia anasali wapi na hasali. Mama Bikira Maria ni mama wa wote kama tunavyosema siku zote. Na kwa sababu hizo, ndugu zangu, ni sisi ambao tunayo bahati ya kushiriki utukufu huu wa Mwenyezi Mungu aliyotujalia, kamwe tusibeze nafasi ya Mama Bikira Maria katika maisha yetu. Tujitahidi kila mara, kama unayo rozari, naona kwenye magari, kwenye nyumba zetu, na wengine mifukoni mwetu, na wengine kwenye shingo zetu, daima tuna rozari. Rozari hizo tumwendee Mama Bikira Maria, na Mama Bikira Maria atatujalia hayo ambayo akiyafikisha kwa mwanaye, kwa hakika yatafanyiwa kazi. Tusifanye kama mapambo, tusivae rozari kama mapambo, tukae na rozari kwa sababu ni sala yenye nguvu. Kama mtu mwingine ambaye hata hasali na sisi anafahamu kwamba inafukuza kinyamgera, kama mtu mwingine ambaye hata hasali na sisi anafahamu kwamba akitumia groto la Bikira Maria anapata mambo mengi mazuri, sisi tulio wanaye atatujalia mema mengi ambayo kabla hata hatujamuomba yeye mwenyewe. Tumuombe Mama Bikira Maria atujalie hayo katika maisha yetu. La mwisho kwa siku hii ya leo, Mama Bikira Maria ni sanduku la agano. Nilishawahi kuhubiri hapa miaka miwili iliyopita juu ya sanduku la agano na Mama Bikira Maria kuwa sanduku la agano kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Sanduku la agano lilikuwa na nini? Kati ya vitu vilivyo kwenye sanduku la agano yalikuwepo mambo mawili. Moja, Ilikuwepo mawe ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Maana yake mwelekezo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu yalikuwa kule ndani. Na pili, waliweka ile mana iliyowaokoa kule jangwani. Kwa hivi kila mara walizunguka na lile sanduku la agano. Na lile sanduku la agano, kila mara wana wa Israeli walipokuwa wako njia ya Mwenyezi Mungu, waliishi vizuri bila matatizo yoyote. Lakini kila walipoenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hata walipopigana na Wafilistina miaka hiyo ya kabla Kristo hajazaliwa, walishindwa na sanduku la agano likaibiwa. Na kila mara walipoenda kinyume na yaliyopo katika sanduku la agano, walipata matatizo. Na mwisho mwaka wa 70 lile sanduku la agano liliondolewa hata katika hekalu ya Yerusalemu, likapotea, na hadi leo hii hatujawahi kujua liliishia wapi. Tunakuja tu kukutana nalo leo katika hii somo la kwanza tulilosikia, Ufunuo sura ya 11, njozi za Yohane mstari wa 19, akisema ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Hapo mbele anaonyesha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kwa hiyo Mama Bikira Maria ndiye sanduku la agano jipya. Sanduku la agano kwa kuwa alimbeba Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu, mana ya jangwani kwetu sisi tunaosafiri, ili tusafiri salama kuelekea mbinguni. Na Yohane Paulo Mtakatifu wa Pili Papa akatusaidia kwa kumwita Mama Bikira Maria tabernakulo ya kwanza hapa duniani, kwa kuwa ni yeye katika umama wake alimbeba Yesu. Na kwa hivi anapokuwa ni sanduku la agano, amebeba Yesu aliye amri mpya ya upendo kwa Mungu na jirani, na aliye Ekaristi yetu. Mama Bikira Maria tunayempa sifa nyingi na kusema ni sanduku la agano, atuombee katika unyenyekevu wake, sote tubaki waaminifu kwa tunayofundishwa na mwanaye, amri ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kuwapenda majirani, na tubaki pia waaminifu kwa mana inayotupeleka kuishi vizuri jangwani, Ekaristi Takatifu. Tusali na kuomba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, sote tupate kufika huko kwake mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana.